Kwa majina naitwa Jeniroza Jumanne, ni mkazi wa kijiji cha Kirumi, kata ya Bukaba, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Kwanza niweze kuwashukuru sana ili shirika la WWF kwa ujio wao waliokuja nao kutukwamua sisi wakina mama wa kijiji cha Kirumi. Kwa sababu wakina mama wa kijiji cha Kirumi tulikuwa na shida, kwanza elimu yetu ilikuwa duni sana. Pia wamekuja kusaidia kwenye vikundi, tumekuwa na elimu, tulikuwa tunakopa tu na kugawa pesa tunamaliza, lakini sasa hivi tunakopa na tunabakiza mtaji, tunaendelea na siku zingi za nyuma. Na pia nishukuru kwenye upande wa uvuvi wamekuja kusaidia, kwa sababu mto wetu ulikuwa ni mto wa kuvurugwa vurugwa tu na watu ovyo ovyo, samaki zilikuwa zipatikani kwa kulingana na kazi ambayo watu walikuwa wajui, lakini kwa kutoa elimu ya WWF watu wamejua na sasa hivi wanatumia mto Mara vizuri na kwa kanuni zilizowekwa na zinazotakiwa na serikali. Kwa kupata elimu kutoka WWF taendelea kuwa chachu ya wananchi walioko nje ambao hawajaingia kwenye mafunzo, ili na wenyewe waende kujua jinsi ya kutunza mazingira tulionayo katika kijiji hiki pamoja na mto Mara.
Asante. Kwa majina naitwa Margaret Edwin, mimi ni mwanakikundi wa Kazi Iendelee, kijiji cha Kirumi, kata ya Bukabwa, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Napenda kushukuru shirika hili la WWF kwa kuweza kutuboresha au kutuwezesha wamama wa kijiji cha Kirumi kwa ajili ya mradi huu wa uhifadhi wa mazingira. Kwanza tumefurahi, tunahifadhi mazingira yetu ili yawe safi na yawe bora kwa ajili ya afya, kwa maana binadamu bila afya njema kila siku maradhi yatakuandama. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa kutupa kwanza elimu kwa muda mrefu na pia kutuwezesha japo kwa kidogo, lakini tunashukuru kwa maana wametutoa kwenye hatua ili tuliokuwa nayo ndogo, tumeenda kwenye viwango vingine juu ya elimu, juu ya maisha. Changamoto tulizokuwa tunazipata kabla WWF hajaja kutuwezesha, changamoto ya kwanza mazingira yetu yalikuwa machafu, hasa upande wa uhifadhi wa mazingira kwa mto Mara. Mazingira yetu yalikuwa sio safi, mazingira yetu ni machafu. Watu tulikuwa tujui kuweka kwamba unapotoka ziwani inatakiwa samaki zako ziwekeje. Kumbe inatakiwa utoke ziwani ukiwa umevaa gambuti, upokee samaki uziweke uchanjani ili yule mnunuzi azikute zipo uchanjani. Kabla ya hapo tulikuwa tunahifadhi tu samaki ovyo, unatolea utumbo hapo, unatupa hapo takataka. Kwa hiyo uhifadhi wa mazingira WWF wameweza kutuboresha mpaka sasa tunahifadhi samaki vizuri na wateja tunawapata, kwa sababu hata tunaweza tukawapata wateja wa kutoka mbali kuonekana na mvuto ule wa mazingira tunaofanyia kazi. Kwa hiyo tunawashukuru sana WWF, Mungu awabariki.
Kwa hiyo mradi tunaotekeleza utunzaji wa mazingira ukihusisha shughuli za kijamii ambazo pia tutaendelea kuzifanya tupate maisha, lakini tukiendelea kutunza pia vitu ambavyo Mungu alitupa vitu kama rasilimali zetu zinazoweza kutufanya tuendelee kuishi. Kwa hiyo tunakuja sasa kwa wale ambao tumekuwa tukifanya nao, kwangu mimi sehemu ninayofanyia kazi ya mnyororo wa thamani wa mazao yatokanayo na samaki au na shughuli za uvuvi, wao kuna jambo tunataka sasa tulifanye pamoja na wenzetu hawa. Na hilo jambo ni kwamba lazima tuingie kwenye mafunzo ya pamoja, kwamba kutakuwa na kikundi kikubwa, lakini kuna vikundi vidogo vidogo. Lengo letu ni kuwaona wamama walio wengi kati yetu tunashirikiana katika kuboresha maisha ya jamii zetu. Kwa tunaamini tukianzia kwenu, tunachokuja kukifanya ni Wanakirumi wote watakuwa wamebadilika maisha yao. Kwa hiyo ninafurahi pia kusema kwamba tutakuwa na ninyi katika zoezi la leo kwa kifupi na kesho. Nini kitatakiwa kufanyika, John atakuja aeleze vizuri zaidi, lakini kikubwa zaidi ni kuwaleta pamoja ili maendeleo haya tunayoyaleta pia tuyalete kwa pamoja. Kinachofanywa na hawa na hawa tukiviunga vyote pamoja, kuna mabadiliko katika kijiji chetu au kwenye jamii yetu yatatokea.
Huu mradi ni kwa ajili ya uhifadhi wa nini? Wa mto Mara. Ila sana sana ulikuwa unadhamiria kwenye upande wa uvuvi na mazingira ya mto Mara, sawa eh?
Kwamba mtu atafaidikaje na utunzaji wa mazingira na hapo hapo basi aendelee kunufaika na zile rasilimali zinazotoka kwenye mazingira yake. Simona, hiyo ni kwa ukubwa sana, ila twende kwa udogo. Kwa upande wa udogo, mazingira ambayo kwa huu mradi umeamua kuhifadhi ni uhifadhi wa ardhi oevu wa bonde la Mto Mara. Tunahifadhi vipi? Ina maana kuna shughuli nyingine nyingi tofauti. Kuna masuala labda ya upandaji miti, kutoa elimu kwa wavuvi juu ya kufanya uvuvi ambao ni halali, kuunda vikundi vya jumuiya za watumia maji ambao pia na wenyewe si wanafanya shughuli kule mtoni. Ila kingine kilichoonekana ni akina mama ambao wanaofanya shughuli za uchakataji wa nini? Wa samaki. Kwa hiyo hawa akina mama tukasema na wenyewe wawepo katika sehemu ya nini? Ya mradi, maana wao wanatengeneza kikundi kinachoitwa hivi vikundi vya utunzaji wa rasilimali maji au CMU. Sasa katika hivyo vikundi vya akina mama wako wakina mama hawa pia na wenyewe wako kwenye hiyo nini? Hiyo CMU. Tukaamua na wenyewe tuwatengenezee hichi kikundi na kuwajengea uwezo, ambapo walikuwa wanapewa mafunzo mbalimbali ya kuongeza thamani ya mazao yao na kuhakikisha kwamba wanaendelea kupata faida na yale mazao wanayoyapata. Ila pale tu haitoshi, tulihitaji waendelee kuwa katika vikundi ili waendelee kusaidika, kama labda mtu anataka kwenda kuchukua ile mikopo ya halmashauri, unafahamu eh? Au kama wanataka kupata sapoti kutoka kwenye mradi, lazima wawe kwenye nini? Kwenye vikundi, wakawa katika vikundi. Ila tukaona pia kuwa katika vikundi pia haitoshi, lazima uendelee kwenda step ya mbele ambao unaweza ukawa unatengeneza nini? Vikoba na vitu vingine, sawa eh?
Kilianzishwa na wanawake kama sisi kwa lengo la kujikwamua katika hali tulizonazo na kujikwamua kwenye utumwa wa kuteseka na kunyanyasika kwa wanaume, sababu asili ya wanaume siku zote waliwahi kuwa makatili tu kwetu. Sisi tukawa chini, hamna kuzungumza, hamna kila kitu. Kazi yetu ilikuwa ni kuzaa, lakini mwisho wa siku unazaa, matunzo pia hayapo. Unaona? Kwa hiyo tumeamua kujikwamua kupitia nini? Vikoba. Na ndiyo maana ukiangalia vikundi vingi vinavyoanzishwa vya wanawake vinadumu kuliko vikundi ambavyo vina mchanganyiko na wanaume. Yaani vikundi vilivyo na mchanganyiko wa wanaume huwa vinafeli mapema kwa sababu hawapati mawazo chanya ya kujiwekea akiba na kufanya maendeleo, ila wanapata mawazo ya kuweza kufanyaje, kukuhamisha kwa sababu tu ya vitu fulani fulani. Sijui mmenipata vizuri. Naomba kuwasilisha mwezesha.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa. Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.